You file the report you want. Let us go. We are doing your work.
Ni kisa kilichomweka mbunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome kikangoni.
There is nothing I'm going to do. Sasa nisishikwe tafadhali.
Katika video hii ya Mwanagenzi, Wahome anaonekana akimkabili msimamizi mkuu wa uchaguzi katika eneo bunge la Kandara Martin Malonza, huku akisisitiza makosa ya usajili wa matokeo katika kituo cha kupigia kura cha Kiiri yatatuliwe.
By the way, all the police
Katika kituo hicho, kura 440 alizokuwa amejizolea Rais Uhuru Kenyatta ziliorodheshwa kwenye takwimu za Japheth Kavinga Kaluyu aliyepata 0 bin 0.
I'm not going to change anything. I have done my work na nimemaliza.
You are not on hire, Malonza. I don't know now, looking at the whole incident, whether this was a designed scheme to deny Uhuru Kenyatta his rightful votes.
Malonza leo akifika katika kituo cha polisi cha Kandara kuandikisha taarifa, huku kisa cha mbunge huyo kikiibua hisia mseto, chanzo cha mtafaruku kikiwa ni uamuzi wa ajenti wa Jubilee kudinda kutia sahihi kwenye fomu 34B iliyonakiliwa matokeo ya mchuano wa Ikulu katika eneo bunge hilo la Kandara.
If the agent refused to sign the form, that the RO simply writes the reasons for not signing. This time you can even allow the agent to write his own reasons. He said he cannot write anything after consulting the area MP, Alice Wahome. I went ahead, wrote the reasons why he has not signed. I signed and stamped. And I announced the result, sealed by that 4B in a tamper-proof envelope so that I can move to the National Tallying Center to deliver the results together with all 189 from that 4S.
Na alipokuwa akiondoka shule ya upili ya Ng'araria, ambapo zoezi la ujumlishaji wa matokeo katika eneo bunge la Kandara lilifanyika ili kuelekea ukumbi wa Bomas kuwasilisha matokeo, ndipo vurumai ikazuka alipokutana ana kwa ana na Wahome aliyesisitiza fomu 34A na 34B zikaguliwe upya na makosa yaliyomo yanakiliwe kabla ya matokeo kuwasilishwa.
There is nothing else I am going to do, dead or alive. I have finished my work.
I don't know what conduct you are talking about. During elections, small disputes, altercations, because he's not saying that I assaulted him. I didn't fight him. We disagreed. We had a push and shove. That is expected during elections. That does not amount to misconduct in any way.
Malonza akidai kuhofia maisha yake.
So she continued, she even took off my clothes, my coat. It had some money. I don't know where it is up to now. It had around 14, 15,000. She took it off from me, from my body. I don't know where she took it. That was it. But I stood my ground because I believe as an election official, I am not in the payroll of any member of parliament or any politician. I'm employed by the commission to fulfill a constitutional mandate.
Had he given us time to verify this unfortunate incident, I'm saying would not have happened.
Kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemtaka inspekta jenerali wa polisi Joseph Boinnet kuagiza Wahome atiwe mbaroni na kushtakiwa kwa makosa ya ukiukaji wa sheria ikiwemo sheria ya makosa ya uchaguzi.
And the matter has been picked up and is being investigated. Whoever will be found to have broken any law, action will be taken immediately. She must also be summoned to record a statement, and if there is any offense committed, whoever is found to be guilty will be taken to court.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.